Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Tuombe. Bwana, nakushukuru kwa ibada hii ingine umetupa. Mimi kama mtumishi wako na kuombea na kuomba Roho wako Mtakatifu akanishukie ili niweze kuwapa watumishi wako neno. Na ukifanya hivyo sifa zote zitakuwa kwako. Na nimeomba hayo machache nikiamini utatenda. Amen. Kwa majina ni Teresia Nyawira na nimeokoka. Mada yetu ya leo ni kuhusu utumishi ulio na mazao. Mtarudia baada yangu. Nitakuwa nikizaa matunda kama mtumishi mwaminifu. Rudieni tena. Hiyo ndio sita yetu ya leo. Kabla ya kuendelea, nina hadithi nataka kuwapa ya msichana mmoja aliyekuwa akiitwa Faith. Faith alikuwa msichana mpole na mkarimu. Siku moja aliamua kwenda kumtembelea nyanya yake wakati wa likizo. Likizo ilipoisha, aliamua kurudi kwao, lakini njiani aliuona mti wa maembe na kumkimbilia nyanya yake ili amwombe mti huo. Nyanya yake hakusita ila kumpa. Faith alifurahi sana na kuamua kuwa atakuwa akitunza mti hiyo. Siku moja alipata matunda katika mti huo na kuamua kuchuna. Mama yake alimkataza kwa kuwa matunda hayo hayakuwa yamekomaa. Baada ya siku kadhaa, maembe hizo zilikomaa na kuwa zimeiva. Alifurahi sana na kwenda kumwambia nyanya yake pamoja na mama yake. Walichuna maembe hizo kuuza na kupata faida. Wakafurahi sana. Rudieni baada yangu, nitakuwa nikizaa matunda kama mtumishi mwaminifu. Somo letu la leo ni kuhusu mtu mwaminifu. Katika hadithi ya Biblia kutoka kitabu cha Mathayo 25 mstari wa 14 hadi 30, tunaona kulikuwa na mfalme aliyepanga kusafiri. Lakini aliwaita watumwa wake na kuwapa talanta kadri ya uwezo wao. Wa kwanza alipewa 5,000, wa pili alipewa 2,000 na wa mwisho alipewa 1,000. Mfalme wao akasafiri. Aliporudi aliwaita watumwa wake. Wa kwanza akaingia akamwambia, Bwana, nilifanya kazi kwa bidii na kuongezewa talanta zingine 5 zikawa 10. Mfalme wake alifurahi na kumkaribisha katika nyumba yake ili washerehekee pamoja. Wa pili naye akaingia akamwambia, Bwana, nilifanya kazi kwa bidii na kuongezewa talanta zingine 2 zikawa 4. Mfalme wake akafurahi na kumkaribisha. Wa mwisho kuingia akasema, Bwana, nalitambua kwa kuwa wewe mtu mgumu, wavuna usipopapanda, wakusanya usipopatawanya. Nikaogopa, nikaenda nikaficha talanta yako ardhini. Tazama iliyo yako. Mfalme alikasirika na kuamrisha atupe giza la nje. Huko ndiko kutakuwa na uchungu. Somo: zawadi na talanta, uhusiano wako na Mungu. Kwanza, uhusiano wako na Mungu. Ndio sisi kuzaa matunda tunahitaji bidii ya kufanya kazi. Nitarudia baada yangu. Wakolosai 3 mstari wa 23 inasema, lolote mnalolifanya lifanyeni kwa moyo kama Bwana, wala si kwa binadamu. Tuseme pamoja, lolote mnalolifanya lifanyeni kwa moyo kama Bwana, wala si kwa binadamu. Pili, zawadi. Zawadi na talanta. Kila mtu amepewa zawadi na talanta. Mgeukie mwenzako umuulize, je, talanta yako ni gani?
Asipokujibu, jua hapo kuna kitu. Mungu amekuaminia, kwa hiyo tumtumikie kupitia talanta yako. Rudieni baada yangu, nitakuwa nikizaa matunda kama mtumishi mwaminifu. Unafaa kuzingatia talanta yako. Usione mtu mwingine wivu kwa kuwa na talanta nzuri kuliko yako. Tumia hiyo yako spesheli uliyopewa. Rudieni baada yangu. Mithali 16 mstari wa 3 nasema, tusemeni pamoja, kabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Semeni peke yenu. He, acha niwasaidie. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Semeni sasa. Good. 3, thamini uhusiano wako na Mwokozi. Bwana anathamini uhusiano wake nasi, ndiposa akamtoa mwana wake wa pekee ili aje akufe msalabani kwa ajili ya makosa yetu. Mgeukie mwenzako umuulize, unathamini uhusiano wako na Bwana? Amekujibu? Thamini kazi ya mikono yako uliopewa na Mwokozi. Sisi wote tuna kazi, hata mimi nina kazi. Tumtumikie kutumia kazi zetu. Unapomtumikia Mungu atakuongezea maarifa. Baada ya kufanya haya yote, tutaweza kuzaa matunda ya Roho Mtakatifu, yani fruits of the Holy Spirit. Mgeukie mwenzako umuulize, nitajie tunda moja la Roho Mtakatifu. Niambie ile amekutajia. Hajataja? Mwambie tena. Tukiwa watu waaminifu, Bwana atatuongezea maarifa na kutuzawadi vizuri. Na zawadi ya Bwana ni kutukaribisha katika nyumba yake, ili pia sisi tuweze kusherehekea naye kama vile wale watumwa wawili walifanya na kukaribishwa katika nyumba ya mfalme wao. Lakini tukiwa watu wa mienendo yetu, tutatupa giza la nje, twende tutesekee huko. Kumbukumbu yetu ya leo inatoka katika kitabu cha Mambo ya Awali 26 mstari wa 9. Inasema, nami nitakuelekezea uso wangu na kuwapa uzazi mwingi na kuongezea, nami nitathibitisha agano langu pamoja nanyi. Tuseme pamoja, nami nitakuelekezea uso wangu na kuwapa uzazi mwingi na kuwaongezea, nami nitathibitisha agano langu pamoja nanyi. Turudie baada yangu, nitakuwa nikizaa matunda kama mtumishi mwaminifu. Rudieni tena. Nitasema mara ya mwisho. Nitakuwa nikizaa matunda kama mtumishi mwaminifu. Hii ni yetu wana Church School. Marko 16 mstari wa 15. Naye Yesu akawaambia, enendeni ulimwenguni kote mkalihubiri Injili. Bwana awabariki. Mwendelee kuwa watu waaminifu, na mkifanya hayo yote, Bwana wa majeshi atakuwa nanyi. Tumkaribishe mchungaji wetu ili atufungie na maombi.
Tumpigie makofi mengine mazuri. Asante sana mhubiri wetu wa leo. Na ametesti kama tunashika vizuri, kama memory zetu ziko sawa. Kwa hivyo unasikia umefanya memory leo na ukafanya vizuri. Hebu uliza neighbor kama alikuwa anarudia hivi vile alikuwa anasema. Unajua kuna wale walikuwa wamenyamaza tu, wanaona kama wameingia church school, wamerudi class ya church school. Hiyo imekuwa mzuri sana, na tumeona tuko na wahubiri wa kesho na kesho kutwa. Hata wakati hatutakuwa, neno la Mungu litae. Yes, tuko na watu wa kuhubiri na tunafurahia sana hii siku ambayo ni ya church school, na wametubariki sana. Tusimame, uwe Mkristo ambayo ni mwaminifu. Hiyo ni neno kuu. Ni neno kuu sana. Uwe Mkristo ambaye wewe ni mwaminifu, na ninajua Mungu ataendelea kutubariki. Tuombe. Tunakushukuru Baba wetu kwa kuwa umenena nasi kupitia mtumishi wako, na kwa hakika Bwana tumekuwa wa kubarikiwa. Neno lako limetujia na njia ya kipekee. Tumekusikia na Bwana, sasa sisi tunataka kuzaa matunda mazuri. Tunataka kuwa waaminifu kwa vipaji ambazo umetupea. Umetupea vipawa tofauti, na unataka tutumie hizo vipawa vizuri, talanta zetu, ili ziweze kukutukuza wewe. Na kwa hakika Bwana, tukifanya hivyo kama vile mahubiri imekuja, tutakuwa Wakristo ambao ni waaminifu. Tutakuwa Wakristo ambao wanaelekeza wengine njia zako, na tutakuwa Wakristo ambao wako na mazao kila wakati. Asante Mungu wetu kwa sababu ya hilo neno. Tunaomba uendelee kutuzungumzia kupitia hilo neno lako, ili Bwana tuwe Wakristo ambao ni waaminifu. Unaweza kuwa hapo na umekuja hapa na uko na ombi ambalo unataka kuleta mbele za Mungu. Ningeomba uinue mkono wako mahali uliko ili tuungane pamoja na wewe tuweze kuombea hilo jambo. Asante Mungu wetu kwa kuwa sisi tumekuletea ile mizigo hatuwezi tukabeba. Hiyo mizigo sasa tunaomba utubebee. Tunaomba Baba utujie na ukutane nasi Bwana na utubariki. Kutana na kila mmoja wetu wale wameinua mikono, ili Baba ombi hilo wamesimamisha mbele zako wewe uweze kulitimiza. Na kwa sababu Bwana wewe tu ndio unaweza, ukitutimizia na sisi tutakutolea shukrani. Bariki wale wameinua mikono yao, na ili Bwana wasiende na mizigo yao kutoka kanisa hili. Waache mambo haya hapa sasa, na wewe Mungu Baba unatujia na njia kuu. Sikia ombi letu, na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba. Amen. Tupigie mhubiri makofi tena tukiketi. Tukiketi.